Huko kwenye Mathayo 9 mstari wa 32 unasema hivi: hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, wakamletea mtu bubu mwenye pepo. 33. Na pepo lipotolewa, yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu, wakasema, haijawahi onekana hivi katika Israeli wakati wowote. 34. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na uponyaji magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaangalia Yesu alikuwa akipita, akakutana na Mafarisayo, akakutana na watu wapinzani, watu ambao hawana neema ya kusikiza Roho Mtakatifu alioishi ndani ya mtu, anaishi ndani ya mtumishi wa Mungu, anaishi ndani ya mtoto wa Mungu, anaishi ndani ya Yesu. Wao wanaangalia akili yao inafika wapi, hawaangalii uwezo wa Mungu unafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ndo tatizo. Watu wengi hawaponywi kwa sababu wanaangalia akili zao zimefika wapi. Wakiona elimu ya Mungu mpya kwao ni jambo geni. Ndio chanzo cha watu leo hii tunapigana vita kwamba huyu ni Freemason. Haiwezekani kwa kijiji hichi Karangai, kwa maji moto hii haijaitokea mtu ameponywa magonjwa, haijawahi, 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 kwa sababu akili yake imefika pale mwisho. Haitazamii kwamba Mungu anaweza, hawatazamii kwamba yeye aliumbwa na Mungu, hawatazamii kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hawatazamii kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Hiyo ndio tatizo. Lakini sasa wakaenda kama kumjaribu, wakasema tumesikia habari za huyu mtu, ngoja tumpelekee huyu bubu leo tuone, je, atamponya? Walivyompelekea wakamkuta Bwana Yesu yuko vizuri bwana. Yule bubu alivyoenda, zile pepo zikamtoka. Yule bubu naye akaongeza kuongea.
Amen. Amina.
Watu wakastaajabu, wakasema hii haijaitokea Israeli nzima wakati wote. Hili jambo gani? Huyu ni mkuu wa pepo, ametoa pepo. Kwa leo hii watu wakiponywa wanasema sisi ni mafrimaso. Sasa kama sisi ni mafrimaso, mchawi anaweza akamtoa mtu pepo? Biblia inaniambia hivi, shetani haezi kujifitini mwenyewe. Mwana ana nafsi moja au ana roho, ana nafsi moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu ana nafsi tatu hai. Kwa alivyokuwa kule juu mbinguni wameketi kwenye baraza, akasema nafsi moja lazima niitume duniani ikapambane, ikakabiliane na huyu mwovu shetani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alivyokuja kwa sura ya kibinadamu watu walimshangaa. Wanasema huyu mtu anakaa ni mzuri, huyu mtu anakaa sio mtu wa Mungu, huyu mtu anakaa mbona ni mtu sio wa kawaida. Yaani mtu anakaa kwanza ni mwanamke au ni mwanaume? Unajua sio kila mtu anamtambua Yesu alikuwa na jinsia gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa sababu tulikuwa tunasumbukia kuangalia tunachokiona usoni. Na Mungu naye anasema hivi, ataziharibu akili za wenye akili. Si ndio?
Amen. Amen.
Ile akili yako inayokudanganya kwamba sijaonaga Mungu wala sioni Mungu akiponya, Mungu anakupiga upofu na anaharibu ile akili, kwa sababu anajua huo ni uzao wa shetani unaoinuka, huo ni uzao wa mpinga Kristo unaoinuka. Naye Mungu ana mpango na sisi, naye Mungu ana mpango na wale, ili Mungu ajitukuze, ili kanisa lijulikane.
Amen. Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Kwa ukiona mtu anakutukana kwa ajili ya Kristo, ni kwamba ndani yake yeye kuna ufarisayo, ndani yake yeye kuna upinzani, ndani yake yeye kuna roho ya mpinga Kristo, ndani yake yeye kuna roho za miungu, ndani yake kuna roho za kishetani. Maana akikujua naye Mungu wa kweli, yeye anachukia.
Amina.
Kwa sababu ile neema ya Mungu inakuweka wewe huru. Ile neema ya Mungu inamzuru yule mtu mbaya. Kwa lazima akupige vita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Biblia inatuambia ukijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hao wenzetu hiyo huo muda hawana, wanawaza kuangalia akili zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaangalia akili yake kwamba nimepewa akili, mimi ni mtu mzima, sio kichaa, najielewa, ni baba wa familia na mke na watoto wawili watatu na mama mkwe na mifugo na mazao. Haleluya.
Amen.
Kwa akija mtu mwenye neema sasa hivi wanasema mpelekee kanisani, wanaandamana kwanza, nani kwa mashine siendi, yule ni Freemason. Wanaenda kwa wale wenzetu hewa, wanaombea, wakishindwa wanaweka na Biblia kichwani. Imekuwa ni ndoo ya maji. Hata ukimwekea mtu Biblia kichwani hivi haimsaidii kitu, inahitaji mtu mwenye neema. Sawa eh?
Amen.
Ndio maana Yesu anasema alinyang'anya, alivyokuwa pale juu mbinguni aliteka nyara vipawa. Maana sisi tulikuwa tayari tuna vipawa, shetani akatunyang'anya vikawa mali yake. Naye Yesu alivyotukomboa akamnyang'anya tena, akarudishia sisi wanawe wa pendo la Mungu, watoto wa Mungu. Maana kila aliyokombolewa na Yesu Kristo Bwana alifanyika kuwa mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hivi vitu tunavyovifanya sio kwa ujanja ujanja, sio tumeenda kwa Kalmazile, sio tumeenda kwa mafrimaso, sio tumeenda kwa waganga. Sisi sio uzao wa mashetani, sisi ni uzao wa mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa unatembea na Yesu lazima ulinge Bwana.
Amina.
Maana Yesu ni mbabe kuliko wababe wote. Hata rais ni mbabe, lakini akikutana na Yesu yeye mwenyewe anaomba rehema kwamba Bwana mkubwa, nilikukosea pale, narudisha mguu nyuma, ninaomba unirehemu.
Amen. Amina. Amina.
Hakuna serikali kubwa huko serikali ya mbinguni bwana.
Amen.
Rais alikuwa kwenye kiti ni mbabe kwa sababu ni ile mamlaka ya duniani, taifa lake, lakini sio mamlaka ya duniani. Ukisema kidunia, tunamwangalia Marekani, ndio taifa kubwa duniani, moja mataifa kubwa duniani, lakini na wale wana wababe wao.
Amina.
Kuna nchi ikisema wewe na mataifa yako mimi nawaangamiza, wanabidi washuke waseme sasa tutafute amani. Lakini akijua kuna mteremko wanakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa na sisi ni uzao wa kimbingu. Adui yoyote ataotumwa, awe kutoka Brazili, awe kutoka China, awe kutoka Marekani, awe kutoka Nigeria, awe kutoka Tanzania, Tanga, wakitumwa wanakutana ile neema ya Mungu imetuzingira. Wakija na vibuyu vyao wanajikuta hawana nguo, wakituma kile kimbola, kile kimbola kinayeyuka, wanashangaa unadunda dunda, unatembea, wanasema Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Hey, watu ukifanya kazi za Mungu wanashangaa. Sasa Yesu anawauliza, mnataka tufanye lipi? Ilibidi Yesu aulize wale Mafarisayo, je, lipi kwenu ni jema? Amjui mimi ni Bwana wa Adamu? Nimepewa amri na mamlaka ya kusamehe dhambi.
Amen.
Wala watu wanasema huyu mtu sio wa kawaida huyu. He? Hero, huyu mtu ni wa kawaida? Kwani yeye sio mwanadamu kama? Unaona sasa tofauti ya mwanadamu. Wanaojiana wale Mafarisayo, sawa, na Masadukayo kwamba huyu naye si mwanadamu kama mimi na wewe. Inawezekaje akawa na amri ya kusamehe mtu mwenye dhambi? Wanaangalia na jicho la damu na nyama, hawajapata neema kuangalia katika jicho la rohoni.
Amen.
Hiyo ndo tatizo. Mtu ambaye anatembea kimwili hafai, hampendezi Mungu, hafanyi matakwa ya Mungu. Yeye kila kitu ni ukaidi, yeye kila kitu ni upinzani, kwa sababu ndani yake haongozwi na Roho Mtakatifu. Maana Biblia inaniambia aongozwa na Roho Mtakatifu ataishi, bali wasioongozwa na Roho Mtakatifu anataka kufa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naye pia Mungu anasema tena, huu mwili ni adui wa Mungu, huu mwili ni adui wa Mungu, kwa sababu unashindana na mapenzi ya Mungu, unashindana na roho ya kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwili una mawazo, yaani tunapoongelea mwili tunaongelea sauti ya kinywa cha mwili wako, maana akili ya mtu ndio inaongoza mwili, roho ya mtu inaongoza mwili, lakini roho inakuwa inashindana na sauti ya mwili wako. Mwili unasema natamani kufanya jambo hili, roho inasema hujui unamtendea Mungu dhambi.
Kwa hiyo inakuwa vitu hivi vinashinda ndani ya mwili. Ndio maana watu wengi leo hii wanaanguka kwa sababu ya kutii mwili, sio kwa sababu ya kusikiliza roho. Tunavyoishi duniani, Biblia inatuambia kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Haleluya.
Amina.
Kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapokuwa duniani hatutimizi mapenzi ya Mungu, kwa sababu yule mzaliwa wa kwanza kuna mahali aliendea miungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna roho zinatoka kwenye miungu zinatuvaa sisi. Unakuta mtu ulizaliwa ni mtu mzima una akili, ghafla umeanza kuwa kichaa. Ulizaliwa ni mtu mzima una akili, ghafla umeanza kuwa bubu. Ulizaliwa mtu mzima una akili, ghafla umeanza kuwa mtu ambaye umepungukiwa ufahamu fulani. Lakini Yesu akipita akikuponya, akikutumia, akitumia, mimi si utukufu ni wa Mungu.
Amina.
Kwa nini hao wasijifunze kwetu nao wapone? Kwa nini wasiige kilicho bora nao wapone?
Amina.
Kuliko upige vita wewe mwenyewe unateseka. Yaani mtu anaokupiga vita ukimchunguza maisha yake huko aliko anaemea mateso. Hiyo miungu imemkataa. Waganga wamemkataa. Freemason wamemkataa. Amebaki huko Japani. Haleluya.
Amen.
Msikitini haendi, kanisani haendi. Fika mahali ukiona mahali kuna neema watu wanaponywa, nenda nao kaponywe.
Amina.
Toa hizo tofauti. Mafarisayo walipata shida, lakini ilifika mahali kuna wengine walipata neema.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna Farisayo mmoja alikuwa anaitwa Zakayo mtoza ushuru.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yule Zakayo mtoza ushuru alipata neema. Akaona haya niliyoyatenda na upingaji niliotenda hapana. Mbona huyu jamaa nimechunguza vitu alifanya ni vya kweli. Akaanza kutengeneza maisha yake yale mabaya. Akasema Mungu, haya maisha ninayachukia. Ninayachukia, nimedhulumu watu, nimewafanyia watu mabaya, nimewachia watu wengi, lakini Mungu ninaomba rehema leo maisha yangu yabadilike. Na sisi kama kuna chochote kimeingiliwa, Mungu aturehemu, atubadilishie maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Unajua katika kupita ndio kuna mambo, kuna roho zinakuvaa, unasema mbona mimi sasa naongea mwenyewe, kwa sababu umepita sehemu ambayo sio sahihi. Ulipita ukawaza mpaka adui akakuvamia, akaanza kuingizia chachu, akaanza kuingizia roho zisizofaa. Haleluya.
Amina.
Lakini Yesu ni mwingi wa rehema.
Amen.
Yesu akikupenda hata kuacha upotee.
Amina.
Yesu akikupenda atakuponya kila siku.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale Mafarisayo walipata shida. Nao Mafarisayo ndio mpaka leo tunao. Maji moto wako, Karangai wako, Maweni wapo, Kikwe wapo, Mstambogo wapo, Mererani wapo, Buguni wapo, Oki wako. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu wameumbiwa moyo mgumu. Zile roho zimemfanya kuwa na roho mbaya, roho isiyobadilika. Lakini Yesu anataka leo watu wabadilike. Yesu anataka ile mioyo ya wale watu wagumu ibadilike, ianze kubadilika kuanzia leo.
Amina. Amen.
Hiyo roho iliyozikwa, hiyo roho inayotesa watu, nataka leo Yesu aishughulikie kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Maana yule mtu, ile roho ikimtoka, anaanza kuwa mtu wa kawaida, anaanza kuona muonekano wake ni mzuri, anaanza kushikamana na watu, anaanza kutoa msaada na watu, anaanza kuonekana kwamba na yeye anacho kitu.
Amen. Amina.
Lakini ile roho isipomtoka, anabaki farisayo hivyo hivyo, na atakufa na ufarisayo wako hivyo hivyo. Hakuna mtu mwenye dhambi hata mmoja atayurithi mbingu. Sio mchawi, sio mganga, sio nani, hakuna hata mmoja atayurithi mbingu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu ni Bwana. Haleluya. Alipokuwa akipita kulikuwa na migongano mingi. Sasa kama kutoa pepo tu imeinua kelele, je, akifufua mtu itakuwaje? Ndio maana Yesu alipokuwa akitembea akimponya mtu anamwambia nyamaza, usimwambie mtu Yesu amekuponya.
Amina.
Nenda nyumbani kawashuhudie ndugu zako. Kwa nini?
Amen.
Maana alijua ile chachu ikiendelea, ile neema ya wokovu haitakuwepo tena. Na yeye alikuwa anafanya kwa mmoja mmoja, lakini wale vierere kama sisi tulibidi tuitangaze Injili kwamba nimeponywa na Yesu, huyo Yesu ndio nataka umpate, nifuate nyuma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, Yesu akutendea kitu huwezi ukanyamaza.
Amina.
Hata ikwambia nyamaza, utanyamaza, maana ile kelele ya uokovu imeingia ndani. Yaani ule Ukristo wa rohoni unaanza kuchachamaa, unataka kuhubiri habari njema, unaambia hata mimi niliponya na mtu unaomsema ni Freemason, hata na mimi niponye mtu unaosema ni mkuu wa mapepo. Haleluya!
Amen.
Hey, hiyo ndo kazi aliyotuitia huku duniani, tuwaponye watu wa kila namna, wenye roho zote za udhaifu, wenye magonjwa, wakipokea uzima, hao ni wana wa Mungu. Maana wenyewe wanahitaji msaada, na wenyewe wanahitaji neema.
Amen.
Hata hao Mafarisayo kama ana roho za ububu, kama ana roho za ugumu, leo Yesu awakumbuke kwa jina la Yesu akapokea uzima.
Amen.
Wawe ni wa huku, wawe wa mahali popote kule, hii neema tunaisafirisha mpaka huko alipo kwa jina la Yesu. Nao wakafanyike kuwa wana wa Mungu, nao wakatengwa na hizo roho za udini, nao wakatengwa hizo roho za ugumu wa mioyo yao, wakatengwa hizo roho za kupigapiga watu, hizo roho za kumwaga damu.
Amen. Amen.
Kuanzia leo zikaanza kubadilika kwenye mioyo yao. Kuanzia leo wakaanza kukimbia umwagaji wa damu, kuanzia wakaanza kuchukia unywaji wa damu za wanyama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mahali ikifika itakubidi tu uwe Mungu, itakubidi tu useme sifa za Mungu, itakubidi tu wahubirie watu ukweli.
Amen.
Wacha wakuseme vibaya, lakini kuna saa isiyojulikana yule Mungu wako atainua watu wa kutetea. Haijalishi ni saa ngapi, haijalishi ni lini, haijalishi ni siku gani, lakini iko siku isiyojulikana hata watu wabaya watakusema vizuri kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Usiogope unapopita, haupiti mwenyewe, unapita na mwenye kazi.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.